Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Tuko na ACT Wazalendo wameweza kutoa taarifa hapa kwa umma. Wanalalamika kwamba polisi waache kuingilia mchakato wa uchaguzi. Polisi waache kuingilia mchakato wa uchaguzi. Hii ni taarifa ambayo imepostiwa kwenye page official ya ACT Wazalendo Instagram. Wanasema kwamba chama cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kuwa jeshi la polisi kupitia makamanda wa polisi OCDs na maofisa wengine waandamizi wa polisi wameanza kufanya mawasiliano na viongozi wetu kuwataka kuwasilisha majina ya wagombea wa ubunge na udiwani. Tumeelezwa kuwa kwenye baadhi ya maeneo wakuu wa wilaya pia wamekuwa wakiwapigia simu viongozi wetu kuhitaji taarifa hizo. Maeneo yaliyoripotiwa kwa jeshi la polisi kuhitaji taarifa za watiania wa ubunge na udiwani ni Kilwa, Kigamboni, Kinondoni, Magu na Tarime. Hatua hii ya jeshi la polisi ni kinyume na sheria na kanuni za uchaguzi. Hakuna popote kwenye sheria za uchaguzi ambapo chama cha siasa kinawajibika kuwasilisha kwa jeshi la polisi au mkuu wa wilaya taarifa za watiania wa vyama vya siasa. Hatua pekee ambayo chama cha siasa kinapaswa kuwasilisha utambulisho wa mgombea ni kwa tume ya uchaguzi wakati wa kuchukua fomu. ACT Wazalendo inaamini kuwa hatua hii ya jeshi la polisi haina nia njema kwenye mchakato wa uchaguzi. Ni hatua ambayo inalenga kuwatisha au kuwalaghai wagombea wetu. Hatua zilizochukuliwa. 1. ACT Wazalendo tumemwandikia mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, Inspector Jenerali Wambura, kumtaka kusitisha zoezi hilo haramu linaloendelea nchi nzima. Ni imani yetu kuwa ili kujiepusha kuingilia mchakato wa uchaguzi, jeshi la polisi litasitisha mara moja hatua hii. 2. ACT Wazalendo tumemwandikia msajili wa vyama vya siasa kulalamikia hatua hii ya jeshi la polisi na wakuu wa wilaya na kuomba hatua ichukuliwe kuzuia vitendo hivi. 3. ACT Wazalendo kimewaandikia viongozi wake nchi nzima kuwataka wasitekeleze wito wa jeshi la polisi na kuwasilisha taarifa za wagombea kwa jeshi la polisi. 4. ACT Wazalendo tumeiandikia tume ya uchaguzi nchini kuitaka kutoa tamko kwa jeshi la polisi kutoingilia mchakato wa uteuzi wa ndani ya vyama vya siasa. Wito na msimamo wetu. 1. ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi kuacha zoezi lake la kuwasiliana na viongozi wetu majimboni kuhitaji taarifa za wagombea kwa sababu zoezi hilo ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. 2. Viongozi wa ACT Wazalendo tumeagizwa Kutotoa taarifa kwa jeshi la polisi zinazohusu wagombea wa ACT Wazalendo. Tatu, ACT Wazalendo tumeamua kushiriki uchaguzi mkuu wa 2025 tukipambania mageuzi hadi dakika ya mwisho. Hatutaacha kuzikumbusha na kuziwajibisha mamlaka mbalimbali katika kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu unakuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Tutafanya hivyo bila hofu. ACT Wazalendo, taifa kwanza, taifa kwanza leo na kesho. Hii imetolewa na Ado Shaibu, katibu mkuu ACT Wazalendo, tarehe 10 leo Julai 2025. Maoni ya watu wamefunguka hapa. Huyu anasema jamani, nyie si mmesema mtalinda kura kwa nguvu kubwa sana, vipi tena? Huyu akaja akasema wameshaanza kutoa milio ya Nokia, kwa sababu kwamba si ndio wameanza kulinda hivyo au hujaelewa? Huyu akaja akasema nyie si mlisema mtalinda kura zenu, mnalilia nini sasa? Huyu akaja akasema matumizi mabaya ya ubongo. Jamani, tumeshasema msimamo wa taifa ni no reform no election. Nyie mnakaza vichwa mnasema mtalinda kura. Acheni porojo bwana. Kura zinalindwa kwa sheria bora za uchaguzi na sio marungu au mapanga. Sasa hao mnaowalalamikia si ni kupoteza muda wenu tu na kusumbua wananchi bure. Kwa taarifa zenu, yani kesi ya ngedere anapelekewa nyani. Huyu akaja akasema kwamba hii ni futuhi. Huyu akaja akasema milio ya nini tena jamani, wakati mlisema mtalinda kura? Huyu akaja akasema tulieni, dawa iwaingie, na hapo kampeni hazijaanza. Zikianza je itakuwaje? Huyu anasema mnalia nini sasa? Huyu akaja akasema nendeni, si mtalinda kura kama kampeni yenu inavyosema. Huyu akaja akasema bado hamjasema. Huyu akaja akasema mmeanza kuleta propaganda ili mpate huruma kwa wananchi, hamna lolote nyie. Huyu akaja akasema wapelekeni majina, kwani si mtalinda kura zenu, shida nini? Huyu akaja akasema tuliwaambia lakini bado mnawaza kulinda kura. Huyu akaja akasema mtalinda kura, si mmesema mlikuwa mmesahau ama? Huyu akaja akasema siasa ni mambo fulani hivi yasiyoeleweka. Kwa sababu kwamba hata msijali, cha msingi tu mjitahidi kulinda kura hapo Oktoba. Huyu akasema kwamba sema ACT Wazalendo wamezingua sana uchaguzi huu. Huyu akaja akasema yani nyie ACT bwana Wazalendo, hata mtoto wa chekechea amewazidi. Huyu akaja akasema vijicho pembe, tulieni. Watanzania wanawaambia kwamba Watanzania wanawaambia lilieni reforms, nyie mnalilia kulinda kura. Haya sasa.